Bismillahi rrahmani rrahim. Yaqulu lmaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi lmajid, la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Aya hii ambayo nimeisoma mbele yenu inatukokota kwenye kauli mbiu yetu ile ile inayosema fakunu ahraran fi dunyakum, kuweni huru katika dunia yenu. Ukijaribu kusoma yaliyotokea Karbala, ambayo kama alivyosema mshairi kwenye majlisi yangu kwamba yale yote yaliyotokea Karbala yana mahusiano ya direct, yana mahusiano ya moja kwa moja na yaliyotokea baada ya kifo cha Mtume. Na moja ya mambo yaliyokosekana baada ya Mtume tu kuondoka duniani na baada ya kutawala watawala tofauti na baadaye Bani Umayya, moja ya jambo lililokosekana ilikuwa ni hurriyatul ibada, uhuru wa ibada, uhuru wa kujichagulia namna ya kumwabudu Mungu. Kwa ibara nyingine nzuri, baada ya Mtume kuondoka duniani, hakili hazikupewa uhuru tena namna ya kujichagulia tumwabudu vipi Mungu. Yani kwa ibara nyingine nzuri, la ikraha fi din, hakuna kutenzwa nguvu katika dini, hakuna kulazimishwa katika dini. Aya hii haikufanya kazi. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitambua katika uhai wake ya kwamba uhuru wa kujichagulia ibada, uhuru huu utasambaratishwa na kutolewa. Na ndiyo maana kila alipopata nafasi alitoa maelekezo mbele za masahaba, mbele za watu wake kwamba Ahlul Baiti na Al-Imamu Ali ni akina nani katika jamii ya Kiislamu. Maneno makubwa sana haya. Sayyiduna Muhammad kila alipopata fursa alijitahidi kutaja Ahlul Baiti ni akina nani, lakini na Ali naye ni nani katika community yenu. Mtume alifanya kazi hiyo kubwa sana, na Mtume kazi hii aliianza mapema mno, kwa sababu alijua hurriyatul ibada, uhuru wa kujichagulia system na namna ya ibada itakosekana. Mapema akaweka hii misingi. Angalia huu msingi wa kwanza, naomba uandike vizuri kwenye kichwa chako. Yaumuddar, siku iliposhuka hii aya inayosema wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye, watahadharishe, waeleweshe Ashirataka alaqrabin, familia yako ya karibu, watu wako. Mtume akawakusanya watu wake wote, Bani Hashim wote akawakusanya. Alipowakusanya akawaambia, jamani, mimi ni mtume, nimetumwa na Mungu kwenu, lakini nani atanisaidia hili jambo? Na huyo atakayenisaidia atakuwa ni akhi, ni ndugu yangu, wa wasiyi, na ni wasii wangu, wa khalifati, na ni khalifa wangu. Naomba salawatu kwa hilo. Angalia mikakati ya mtume hii. Mtume alitambua huu uhuru utaondolewa, hurriyatul ibada. Jamani, mimi nataka mtu anisaidie. Huyu atakayenisaidia atakuwa kwanza ni ndugu yangu, alafu pili ni wasii wangu. Yani mimi nikiondoka duniani, ndio maana ya wasii, eh? Mimi nikiondoka duniani, mambo yote nitakayomwachia yeye ndiyo atayapitisha. Kwa ibara nyingine nzuri, yeye ndio atakuwa msimamizi wangu wa kila kitu. Lakini si hivyo tu, wa khalifati fikum, na ni khalifa wangu kwenu nyinyi. Huu ni msingi Mtume anauweka mwanzo kabisa, kwamba mimi ninaondoka na waachilieni wasii wangu na khalifa wangu. Na uzuri hadithi hii ni hadithi sahihi, haina shaka wala haina mushkeli wowote. Mmoja katika mashekhe wakubwa wa Kisuni Syria alitashaya, aliingia kwenye madhhabi ya Ahlul Bait, anaitwa Sheikhul Antaqi. Sheikhul Antaqi baada ya kuingia kwenye ushia akapata changamoto nyingi sana zinazompata kila shekhe mkubwa akiingia kwenye ushia. Kila shekhe mkubwa. Ukisoma maisha ya Doktori Tijani Samawi, Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu na umri mrefu kwa ajili ya kuwatumikia Ahlul Baiti, matatizo aliyokumbana nayo, tendo tu la kutangaza kwamba mimi nawafuata Ahlul Baiti. Lakini si hivyo tu, si huyo tu, hapa shekhe wetu Sheikh Abdullahi Nasir alipotangaza kwamba yeye ni Shia, watu wote wa Mombasa wanajua Sheikh Abdullahi Nasir ana ilmu, ni mwana wa chuoni, elimu ya dini na elimu ya dunia. Jalaleni iliyokuwa inasomeshwa Mombasa na Sheikh Abdullahi Al-Farisi ilikuwa akiondoka anayoisomesha Jalaleni hiyo ni Sheikh Abdullahi Al-Farisi. Mashekhe wakubwa mnaowasikia Mombasa akina Doktor Bandamana na wengineo ni wanafunzi wa Sheikh Abdullahi Nasiri. Lakini siku aliposema na wafuata Ahlul Baiti, yani akili yake imekuwa huru. Na wafuata Ahlul Baiti, akaambiwa hana elimu, amenunuliwa na amepewa pesa na mashia, na msikitini akafukuzwa, na Jalaleni akawa hatoi tena. Yani Abdullahi yule yule mwenye elimu ile ile leo amekuwa elimu ile hana tena. Hurriyatul ibada, uhuru namna gani ni muabudu Mungu. Uhuru huu ulikosekana kutoka mtume kuondoka duniani. Sasa mtume alikuwa anaweka misingi mapema. Mtume alipopata nafasi tena, na nafasi nyingi tu hizi amezipata mtume, na akizungumza Lakini nakumbuka nafasi nyingine sintoisahau, nafasi aliyoipata hija yake ya mwisho siku ya Ghadir Khum. Allahu akbar! Kabla hajaondoka ardhi ya Makka na masahaba nao hawajaondoka Makka, inatoka amri ya Mungu ndani ya Qur'an inamtaka Mtume ende akatangaze wazi wazi kwamba kiongozi na msimamizi wa dini baada yake yeye ni Sayyidina Ali. Aya wazi wazi namwambia, na kama hukufanya, fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas, na kama hukufikisha maneno haya basi hujafanya kazi yoyote katika maisha yako yote. Na Mungu anakulinda, usiwaogope hawa watu. Wallahu ya'simuka minan nas. Billahi alaikum, Ghadir Khum ni mwezi 18 mfungo 3. Mwezi 18 mfungo 3, mwezi 18 mfungo 4, mwezi 18 mfungo 5, mwezi 28 mfungo 5 Mtume anaondoka duniani. Yani sio zaidi ya miezi mitatu. Kitu gani anaambiwa Mtume kama huja kisema fama ballaghta risalata, hujafikisha ujumbe? Ni swala? La, swala Mtume ashaifundisha na masahaba wote wanajua kutawadha, wanajua kuswali, wanajua ibada zote. Sasa lipi hilo anaambiwa kama hukulisema hujafikisha ujumbe? Ni zaka? La, ashafundisha zaka. Khudh min amwalihim sadaqa, tayari habari ya zaka imekwisha. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha, mpaka mwisho. Mungu ametaja zaka ipewe nani? Kwa hiyo habari ya zaka imemalizika. Mtume anaambiwa kama haya maneno huku yasema, fama ballaghta risalata, hujafikisha ujumbe wa Allah. Ni jambo gani? Ni hija. Tayari Mtume amehiji na amewafundisha masahaba hija, akawaambiaje? Khudhu anni manasikakum, igeni ibada ya hija kutoka kwangu. Na ndiyo maana ibada ya hija hata usomeshwe vitabu 100 huielewi Sheikh, mpaka uende. Ibada ya hija sio ibada ya vitabuni, bali ibada ya hija wala haihitaji shekhe, kama inahitajia tu mtu anayejua ibada ya hija. Tena ukenda na ushekhe wako ndio utafeli kabisa, hutojua lolote. Na ndio maana Mtume akasema khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, chukueni ibada ya hija kutoka kwangu. Na ndio maana Mtume alikuwa anafanyaje? Ametoka nyumbani akafika mpaka Masjidu Shajara, ha? Masjidu Shajara au Abyaru Ali, akakoga. Alipomaliza kukoga akachukua nguo zake mbili akazivaa, shuka zile, nguo za Kimasai akavaa moja, akajiweka juu, akaanza talbia. Wakatoka na talbia mpaka wakafika karibu na Makka. Walipoona majengo ya Makka, talbia zikasimama. Wakaingia Makka wakafanya tawafu. Khudhu, niangalieni ninavyofanya, ndivyo hija iliyofundishwa hivi. Akafanya tawafu mara 7. Alipomaliza akasimama mahala panaitwa Makamu Ibrahim, akapata rakaa 2. Akamaliza akenda akanywa maji ya Zamzam kidogo. Akamaliza akafanya sa'i kati ya Swafa na Marwa. Alipomaliza akapunguza nywele, sio akanyoa, Akapunguza nywele. Baada ya kupunguza nywele, akaenda akavua nguo za ihram, akavaa nguo za kawaida. Akabakia mpaka yaumu tarwiya, mwezi 8 mfungo 3. Mwezi 8 akaondoka jioni, akaenda zake Mina, akaenda kuandaa maji, akaandaa kila kitu. Baada ya kukamilika, akaondoka zake kwenda Arafa. Adhuhuri inampata Arafa. Allahu akbar, la Allahu akbar. Akaja zake kwanza Makka, akavaa zake ihramu tena mara ya pili, akaenda zake Arafa. 7 kamili inampata Arafa. Alhaju Arafa, hija ni Arafa. Akasimama Arafa. Kwa hiyo hija Mtume ameifunza kivitendo. Kwa hiyo swala amekushaifunza kivitendo na kimaneno. Zaka amekushaifunza kivitendo na kimaneno. Hija amekushaifunza. Swaumu kama kawaida amekushaifunza. Swala, hija, funga na nini tena? Zaka. Kitu gani kimebakia? Al-amru bil ma'ruf, kukataza mema, kukataza maovu, kuamrisha mema, kazi ameifanya hiyo. Kitu gani? Jihad ameifanya. Nini? Kuna something very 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 important, na kitu hicho muhimu kama hujakisema fama ballaghta. Sasa ni kitu gani hicho? Ni kumtangaza kiongozi na mrithi wa dini na msimamizi wa Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kweli Mtume akenda akalifanya, lakini baba, hurriyatul ibada ilikuwa hakuna. Mtume aliporudi Madina baada ya siku kadhaa, habari zikaenea. Kidume kimoja, kidume kinaitwa Nu'manul Fihri, kikenda kikampata Mtume amekaa nje barazani msikitini kwake. Kidume kilipofika, kwanza hakijamuita Mtume, kikamwambia ya Muhammad, kimuita kwa jina lake Muhammad, we ndiye, we si ndio ulituambia kwamba tuache kuabudu masanamu tukaacha? Tuache ngoma za vifudu, ngoma za mila zetu, tuache kuabudu masanamu Lata na Uza, tukaacha yote, tukaacha haya. Hukuridhia mpaka unataka kufa. Leo unamchagua mtoto wa ndugu yako hawa kiongozi, haya yako au ya Mungu? Mtume anamwambia ya Mungu, si yangu mimi. Akasema kama ni ya Mungu, Mungu hebu angusha mawe yaniue kweli, kama kweli yako haya. Akapiga hatua tatu, mawe yakaanguka, akafa kweli. Hurriyatul ibada, uhuru wa namna ya kuabudu. Mtume hajakata tamaa, akaona bado. Mtume alijua umuhimu wa mrithi wa kiti chake. Leo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa hili na baba wa taifa, kama mtakumbuka vizuri na klipu zake zipo, alipojiona amekuwa mtu mzima, angalia mikakati na taratibu aliyoifanya Mwalimu kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinabakia salama salmini. Bali Mwalimu alikuwa akiingilia kwamba huyu hastahiki hivi sasa. Ndivyo sivyo wazee? Alimwambia Kikwete, pumzika kwanza, muache mzee Mkapa kwa maslahi ya chama kibaki salama. Mwalimu mpaka anaondoka duniani amehakikisha hapa mzee Mkapa atakaa, na mzee Mkapa nimemlea mwenyewe, ni damu damu piwa ya Chama cha Mapinduzi. Yule Mkapa ukimkata hapa ile damu ni chama tawala. Na Mwalimu anaondoka anajua nikiondoka mimi hapa ni Kikwete. Yule Kikwete ukimkata kwanza ni CCM, alafu ndio Uislamu, ni comrade yule.
Mnajua maana comrade? Yani ile damu na kichwa chama tupu. Na mpaka leo chama kimebakia salama salmini, chama tawala. Wazee wote ni wanachama unawaona. Chama kina nguvu. Kwa nini kimebakia salama chama? Kwa sababu Mwalimu alihakikisha haondoki duniani mpaka anaweka misingi kabambe ya kubakia chama. Billahi alaikum, Muhammad bin Abdullah alikuwa hana haja kuweka mipango kamili kabambe ya dini yake kubakia salama? Hurriyatul ibada, Sheikh, uhuru wa kuabudu. Huu uhuru ulikosekana. Si hivyo tu Sheikh, tulitengenezewa mazingira hata kusoma tukaondolewa hurriyatul qiraa, uhuru wa kusoma. Tembea kwenye madrasa zetu hizi, nenda Tamta niliposoma mimi, nenda Ma'wa al-Islam, nenda Madrasatu Zahra, nenda Madrasatu Shamsul Maarif, nenda Darul Maarif, nenda Riyadh, nenda Madrasatu Najah, nenda Azharu Sharif, nenda Darul Fatwa. Hurriyatul qiraa, uhuru hata wa kusoma shekhe uliondolewa. Kwanza vyuo hivyo nilivyovitaja, sidhani kama vina library. Shekhe, nakosea? Hivyo vyuo vikubwa nilivyovitaja sidhani kama vina library, yani vina maktaba ya kusoma. Sasa mtakuwaje wasomi na hamna maktaba? Umeona virozo na maajabu. Lakini sio kusudi hii. Hili sio kama ni jambo limetokea tu sudfa, halijatokea tu. Ni jambo la mipango lililopangwa. Someni hivi hivi. Umeona mstari huu, anzeni risalatani, alafu safina, alafu mwisho Bulughul Maram. Ninao walimu hapa wamesoma mpaka wamemaliza masomo hawajaiona Bukhari na ni ahlu sunna. Kama nakosea mashekhe, naomba mnisahihishe. Kuna mashekhe hapa niko nao mpaka wamemaliza masomo hawajaiona Sahihu Muslim. Huria, uhuru huu watu walinyimwa. Watasomeshwa vipi watu ambao hawana library? Sasa nawapeni kilio kwamba huu uhuru vipi? Katika sehemu yenye machapisho mazuri na ya ghali duniani ni Lubnan. Kitabu cha Lebanon ndiyo kitabu ghali duniani, sio kitabu cha Kiislamu tu, hata kitabu cha Kizungu kilichochapishwa Lebanon ndiyo chapa safi na ghali. Lakini huwezi kuamini, Darul Fatwa ambao ndio kitengo kikubwa cha Kiislamu cha Kisuna Lebanon, kulikuwa hakuna hata kitabu kimoja cha Kishia. Kunaogopa kitu gani? Hurriyatul qiraa, hata uhuru wa kusoma umma ulinyang'anywa. Bila aks, ukienda kwenye maktaba ya Mashia, Maktabatul Imam al-Khomeini iliyokuwepo katikati ya mji wa Beirut, kama nitakuwa sikosei, Kuanzia nguzo hii hapa mpaka nguzo hii, kutoka chini mpaka juu, ni vitabu tu vinavyohusiana na madhhab ya al-Imamu Shafi'i. Nguzo ile pale ni Ibadhi, nguzo ile pale Abu Hanifa, nguzo ile pale Malik, nguzo ile pale sijui madhehebu gani. Hivi ndivyo maktaba za Kishia. Na ukenda majumbani mwa mashehe wao, huenda vitabu vya Kisuni ni vingi kuliko vya Kishia. Sisi tumenyimwa mpaka uhuru wa kusoma, sikuambii kwenda kwenye ibada. Na kukatengenezwa propaganda ya makusudi tu kabisa, ikaambiwa msisome vitabu vya Kishia. Lakini kukatengenezwa baya zaidi, vitabu vya Mashia wana ilmu sana. Yaani hii ikrari ipo huko, kukiri kupo kwa ndugu zetu. Mashia wana elimu sana, alafu wanasoma sana mantiki, logic. Kwa hiyo usikae nao, na ukijadiliana nao watakushinda. Unatolewa ule uhuru wa kufanyaje? Uhuru wa kusoma, uhuru wa kufikiria, na mwisho uhuru wa kuabudu. Sasa ule uhuru ukanyang'anywa mpaka ikaambiwa usiwasikilize. Yaani pia ni kosa kubwa, ni kosa la jinai kukaa kuwasikiliza. Lakini baya zaidi, tukatengenezewa mazingira hata kuwauliza msiwaulize, hata kuwauliza msiwaulize. Basi nyinyi mashekhe tupeni majibu, lakini mashekhe nao majibu pia hayatoki. Sasa kukatengenezwa kitu kimoja, naomba mnisikilize, namalizia hapa. Kitu kimoja kizuri sana kikatengenezwa. Shekhe haulizwi. Shekhe kazi yake ni kusema, na akisema useme, usemeje? Ha? Wa? Dhahir. Ahsan Sheikh Hamis. Anatokea huko huyo. Dhahir. Dhahir kitu gani? Kwa hiyo wajibu wako ni kusema dhahir, huruhusiwi kuuliza. Nacheka, nimemkumbuka marehemu baba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Siku moja nilimuuliza baba yangu Mzee Jalala, baba ulisoma wapi wewe? Alikuwa mwalimu kidogo. Mzee Jalala akaniambia, wewe unanitakia nini mpaka uulize mwalimu wangu? Kwamba nataka kujua tu baba, wewe umesomea wapi? Kwa nini? Kwa nini nilimuuliza hivyo? Aliniambia mimi niliposoma mpaka nikamaliza msahafu, nikamwambia mwalimu, naomba unifundishe tafsiri ya Qur'an ili nijue maana ya Qur'an. Basi mwalimu aliniambia, Ba Jalala, maneno ya Mungu kayatafsiriwi baba. Kwa hivyo niseme tu kwamba uhuru huu ulikuwa umekosekana, lakini naomba tu niwaambie mashehe na wanawachuoni na wasomi kwamba dunia leo imebadilika. Leo hii chochote unachokitaka unaweza kukipata, unaweza kukisoma. Kuuliza, unayo nafasi ya kuuliza, unayo nafasi ya kujibiwa. Na bahati nzuri tumekuwa na watu wazuri waliosoma pande zote mbili. Kama ni Uwahabi wameusoma vizuri, kama ni Ushia wameusoma vizuri, kama ni Usuni vile vile wameusoma Vizuri. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za kikao hiki ambacho tumekaa, Mwenyezi Mungu nakuomba kiwe ni sababu ya kufungua fahamu zetu. Kikao hiki kiwe ni sababu ya kufungua akili zetu. Sababu kikao hiki kiwe ni sababu cha kufungua uhuru wa kufikiria na uhuru wa kuabudu. Kikao hiki kiwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutujalia ni katika wale ambao wamesikiliza maneno mazuri na wakayafuata, na wala Mungu asikifanye ni kikao kile ambacho tumesikia maneno mazuri na tukayaacha pale pale. Lakini vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku zote hizi ambazo tumekaa kwenye vikao hivi, Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee aina zote za balaa na matatizo. Tunakuomba vile vile ya Rabbi utuondolee aina zote za ugonjwa, utuondolee aina zote ya Rabbi za kutokuwa vizuri katika miili yetu. Yoyote aliyekuwa na maradhi kwenye mwili wake, yawe ni maradhi ya moyo, iwe ni sukari, iwe ni presha, uwe ni mgongo, iwe ni mifupa, basi Mwenyezi Mungu muondolee maradhi hayo aliyokuwa nayo. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile utupe nguvu, taufiki na baraka katika maisha yote. Na tunakuomba vile vile ya Rabbi, yoyote ambaye anatukusudia kwa shari na ubaya, sisi na taasisi yetu, sisi na jumuiya yetu, sisi na hauza yetu, basi Mwenyezi Mungu afeli katika jambo lake hilo na wala asifanikiwe. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.